Baadhi ya wazazi katika kaunti ya Garisa wameingiwa na wasiwasi baada ya watoto wao kutoweka nyumbani, huku ikikisiwa kwamba huenda wametorokea Somalia kujiunga na makundi ya kigaidi. Jumla ya vijana watano katika kaunti ya Garisa hawajulikani waliko, huku mkuu wa usalama katika eneo la kaskazini mashariki Mohamed Saleh akithibitisha visa vya vijana kutoweka nyumbani. Hamza Yusuf anaarifu.
Familia za Mohamud Abdi Dakane, Sharmarke Nur, Somane Ali, Dubane Ismail na Mohamed Mohamud wanapiga gumzo kuhusu ripoti kwamba vijana hawa tayari wameingia Somalia.
Daraad.
Kabla ya kupanga safari yao, Somane alimwarifu babake kwamba atakwenda kambi ya wakimbizi ya Hagardera ili kutafuta shehena ya bidhaa za duka hili.
Waxaan ku ogaaday kabtanaan joogay ma dhaafine.
Wakati ambapo hajarudi na imefika usiku, nimeshuku kwa sababu si kawaida yake.
Baada ya kupiga simu kadhaa na ngoja ngoja ya muda, hatimaye walipata taarifa kuwahusu vijana hawa.
Tagay hadda meel ay ku sugan yihiin Kismaayaa lagu sheegaya hadda taagnida.
Wameonekana Kismayu na mtu wa nyumbani. Kinachonishangaza ni kwamba hakuwa na fikra kama hizo.
Chanzo kikuu cha kutoroka kwao inakisiwa kuwa ni ukosefu wa ajira, ugumu wa kupata vitambulisho, huku wakidhalilishwa na vyombo vya usalama kila tukio la kigaidi linapotokea eneo hili. Mtazamaji, inaarifiwa kwamba kabla Somane na wenzake hawakwenda Somalia, alikuwa akiendesha biashara hii ndogo na labda aliona kwamba huenda akapata kazi kubwa zaidi katika nchi ya Somalia. Wasiwasi kubwa kwa wazazi wake ni kwamba huenda mtoto huyo akachanganywa akili na kujiunga na makundi mabaya. Vijana hawa ambapo walitoweka siku 5 zilizopita wameibua hisia kali miongoni mwa jamii.
Wale wamebaki wakisikia wale hawajarudi, wataona tu kama wako na makazi mzuri na wana maisha mzuri kuliko ile ya hapa, na lazima wataenda pia.
Kinachobainisha kwamba suala hili huenda likawa zito zaidi, tulikutana na kundi jingine likiwa tayari kusafiri, mwanadada huyu akiwa mmoja wao.
Serikali kutupatia kazi tunakaa, kama hatuwezi pata kazi tunaenda Somalia tukipata kazi.
Tangu kupotea kwa vijana hawa, mama huyu ambaye ni mmoja wa wazazi hajala na kupumzika, huku akituuliza iwapo tunaweza kumpa suluhu ya haraka. Msimamizi wa usalama katika eneo la kaskazini mashariki Balozi Mohamud Saleh ameanzisha uchunguzi dhidi ya matukio haya. Kumbukumbu za awali zinaonyesha kwamba ni wachache tu hurejea, huku asilimia kubwa ya wanaotorokea taifa hilo wakiishia mkononi mwa wahalifu au uharamia. Hamza Yusuf, KTN News, Welmarer, mpaka wa Kenya na Somalia.